Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninaendelea tena kukufundisha maneno ya Mungu haya. Je, tunaweza tena kurejesha ile nguvu ya kumiliki na kutawala na uumbaji ndani yetu? Jibu ni ndio. Lakini swali lingine, nani atachagua? Mchaguzi wa kurejesha hiyo nguvu ni wewe mwenyewe. Kumbukumbu la Torati 30:19 hadi 20, neno la Mungu linasema 19 inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yesu, ninamkabidhi mtoto wako huyu, mpe neema ya kujua kwamba ziko baraka za kumiliki na kutawala, lakini pia zipo baraka za uzima wa milele. Ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Siku ya leo ninakukumbusha ya kwamba uwezo wa kumiliki na kutawala unao, lakini machaguzi yapo mikononi mwako. Chagua leo uzima. Uzima ni upi? Kuzishika njia za Mungu, kumpendeza Mungu, kukubali maonyo. Wengi leo wakionywa wanaona wanaonewa. Wengi leo wamezoea zile injili za pokea, injili za ubarikiwe, injili za utamiliki magari, utamiliki vitu vingi, lakini wakiambiwa ili umiliki hivyo vitu lazima umpende Mungu, lazima ukubali kubadilika, ukubali kutubu na dhambi zako kuziacha. Wengi wakiambiwa hivyo wanaona kama wanaonewa. Wengi leo hata wakiambiwa uzinzi ni dhambi wanaona hawawezi. Lakini ukweli ni kwamba njia za Mungu ili ufanikiwe na ubarikiwe lazima upite njia hizo. Tofauti na hapo utafanikiwa na kubarikiwa mafanikio ya muda mfupi, na utapata mafanikio ya muda mfupi na baadaye ghadhabu ya milele. Tumepewa nafasi ya kuchagua wenyewe. Kuchagua kupo mikononi mwako. Wengi wanahisi baraka ni kumiliki vitu pekee, kumbe wanakosea sana. Baraka ni zaidi ya hapo. Mbele nitakueleza sasa. Baraka tu sio kumiliki magari, nyumba na hiyo ni minor thing. Kwenye Mathayo 6:33 tutaanzia hapo kesho. Yaani baraka ya magari, nyumba na nini ni vitu vidogo mno. Mungu akupe neema ya kuweza kunielewa na kupokea katika jina la Yesu nimekuombea, amen.